Ndugu mtazamaji wa Mkomi TZ kwenye Flava za Bongo, langu jina naitwa Prince Milinga au ukipenda niite mwana mfalme, unakuja kosea. Leo kwenye Flava za Bongo tumetembelewa na mgeni, au sio? Msanii chipukizi ambaye anachipukia katika tasnia ya muziki. Anafanya vizuri na ukisikiza nyimbo zake basi unaweza kuona kitu gani ambacho unaweza kukipata kutokana na kile ambacho unaweza kukiachia. Mimi sitaongea maneno mengi sana. Eh bwana, unaitwa nani mtazamaji?
Bwana, mimi naitwa Kala B. Ya Kala B.
Ya Kala B. Kala B kama Kala B, Kala B ameanza muziki lini?
Dai bwana, mimi muziki nimeanza muda sana.
Kitambo sana.
Kitambo sana.
Hadi sasa hivi una ngoma ngapi?
Kwa sasa hivi nina ngoma mbili ambazo ni za mimi nikiwa mimi kama mimi na nyimbo mbili sasa hivi.
Ni muziki kitambo sana, alafu una ngoma mbili. Hapo bado sijaelewa, yani imekwaje kwaje hapo katikati?
Yaani ninaposema ngoma mbili namaanisha hizo ambazo watu wanazo nilizozipeleka kwa watu, kwa wananchi. Yaani kuweka YouTube na watu wengine wajue, lakini store kuna banka la kutosha.
Kama ngapi hivi?
Yaani hata 100 hata ngapi zinafika na baki zile ambazo tumeimba na tukaachana nazo.
Ya bwana, sio mchezo. Kwa hiyo kwenye benki ya nyumbani ile ya store yako nini ina muziki kama wote, lakini ulizoziachia kwa watazamaji wako ni mbili tu hadi sasa hivi. Ngoma ya kwanza inaitwaje na ngoma ya pili inaitwaje?
Ngoma ya kwanza inaitwa Nitakufumua. Ushaona? Inaitwa Nitakufumua. Ya pili inaitwa Ayeo. Hizo ndo nazoziachia. Lakini kwa sababu napika mwenyewe kuna ngoma nyingi sana sababu mimi pia ni producer. Producer afu naimba. Kwa hiyo yani kuna vitu vingi zaidi ya hivyo. Yeah.
Hiyo ngoma umenitisha hapo kidogo kwanza. Ujue nitakufumua. Unataka kumfumua nani yani? Unajua hilo neno mtu akisikia, mtazamaji akisikia kwamba nitakufumua. Kwenye watu wa kawaida ni mtu unajua kama mtu kafumwa, unajua ule mpira wa makaratasi huwa tunaufuma. Ukiufumua manake inakuwa sio mchezo. Ujumbe gani ambao ulikuwa umebeba kwenye wimbo wako tunakufumua?
Ya, huo nitakufumua kwa ajili ya wale wanawake ambao unaweza ukawa naye ukitegemea ndo yupo kwenye maisha yako. Ushaona eh? Kwa hiyo ukiwa na mwanamke unaweza ukawa unapoteza vitu vingi sana, washikaji wengine wanaweza kukung'onga ile oya hivi na hivi kisa mwanamke, lakini bado unapambana naye. Mtu mwingine unaweza hata kama ukawa na hela nyingi ukatumia kupitia yeye mavazi na kila kitu. Ushaona? Lakini mwisho wa siku ule demu anaachana na wewe kisa labda akapata mtu mwingine, kipindi wewe umechoka huna kitu. Alafu anaenda kwa anakutangazia vibaya. Kwa hiyo ukimkamata ndo unadili naye.
Eh bwana, sio mchezo, sio mchezo. Bwana, sio mchezo. Bwana ndugu mtazamaji, kama uliweza kumsikia anakuambia kwamba nitakufumua. Wimbo wake unaitwa Nitakufumua. Anazungumzia kwa wale wanawake ambao unajua kuna muda mwingine mtu anaweza kuonyesha nakupenda nini, mnajaliana, afu mwisho wa siku anakuja kuacha solemba, yani anakuja kuacha kwenye mataa, yani upo kwenye mataa mnataka mvuke pamoja, afu unashangaa umevuka mwenyewe. Wewe sio mchezo, dunia yetu tena sasa hivi, kisa tu una hela nini, maisha yamekwendea kombo, yameenda tofauti vile ambavyo unategemea mwenyewe. Ndio maana jamaa akaamua kuachia wimbo kusema kwamba nitakufumua. Kwa wanawake jitazameni, kwa wale ambao mnakuja kufuata mwanaume kwa sababu ana hela, zikiisha jamaa akasema haki kukamata atakufumua. Umesema wimbo wa pili unaitwa Ayeo, si ndio?
Ayeo, ya Ayeo.
Na Ayeo nao ulikuwa umebeba ujumbe gani?
Ayeo, wimbo wa Ayeo, yani kwa sababu nimepiga Ayeo kwa sababu mimi ni msanii, nasikiza sana muziki ya watu. Kwa hiyo nikagundua watu wengi sana wanapenda kucheza. Hata hiyo Ayeo hiyo video nilotoa sio official, nimetoa kwa dance tu, watu wana dance. Kuna madogo mle ndani wana dance dance. Ukiingia YouTube mtu wote tu ataisikia, ataiona na hisi ataenjoy zaidi.
Sio mchezo. Kwa hiyo mule ni mambo ya kudance dance nini kupari nini. Kwa maeneo kama ya madisco sehemu ndo sehemu yake, au sio?
Yeah, ni nzuri sana. Ukiata mtu wote akicheki hivi ana enjoy.
Sio mchezo. Eh bwana, kitu kizuri hicho hapo hiyo. Ukiingia YouTube pale nini, wazee wa dansi, kuna vijana wetu mtaani wanapenda kucheza cheza nini, si unajua kwenye masherehe wapi wapi, basi unaweza ukaingia ukaichekia yeo, inakuwa poa sana. Unaweza ukampigia hapo, utuachie kitu gani? Ayeo au nitakufumua?
Hapa
Nataka umpe ladha, ni mtu anayekutazama sasa hivi hapa. Hebu mchagulie mwenyewe. Mimi sitaki kumchagulia mtu, mchagulie mwenyewe ambacho unaona unaweza ukampa sasa hivi akakisikiliza mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi.
Yani kwa hapa naweza nikataka kuona sababu kwa sasa hivi kwa mfano mtu kama akisikiliza Nitakufumua itakuwa fresh zaidi yani.
Basi haya, anakusikiliza sasa hivi hapa.
Mzuri wa sura solo, akili ya mnazo, unachowaza dola dora na sio mapenzi. Mimi nilikupa ravubaiti.